Na ubalozi wa Nuru Tanzania. Na siku ya leo nitaenda moja kwa moja katika kipengele chetu cha pili ambacho ni kitovu cha mwanamke, na kwenye kitovu cha mwanamke siku ya leo nipo na msanii ambaye yeye atajitambulisha kwa jina vizuri, jina la kisanaa, lakini anatujuza mambo mengi sana kuhusiana na usanii wake anaofanya, na yupo kwenye sanaa ya muziki. Hatujui ni muziki gani anaimba, hip hop, hatujui anaimba nini.
Yeah.
Kwa hiyo atatujuza vitu vingi zaidi. Karibu sana wewe unayenisikiliza kwenye redio, lakini pia unayenifuatilia YouTube channel, karibu sana. Na wasaa huu ni wasaa wa kitovu cha mwanamke ndani ya Binti Longa Midundo Radio. Karibu mgeni wangu.
Okay, asante.
Okay.
Naam.
Msikilizaji, nipo pia na partner leo. Leo siko peke yangu.
Yeah.
Nipo na partner. Najua alipotea kidogo. Anaitwa Andrew.
Yeah.
Sasa jina lako lile linaitwaje?
Yeah, kwenye mitandao ya kijamii napatikana kama Drew Mandozi. Yeah, napendelea kujiita.
Hiyo Drew Mandozi imekaa kama vile ndo msanii.
Wanaita swag, swag.
Yeah.
Okay, basi nilikuwa namtambulisha partner. Mgeni karibu sana.
Naam, shukrani sana na natumai ni siku yangu ya kwanza kufika hapa Midundo Radio.
Yes.
Ya, na
Okay, basi msikilizaji na mtazamaji angetamani kujua jina lako, upo kwenye muziki, ni muziki wa aina gani, na kwenye industry ya muziki upo kwa muda gani?
ndio. Okay, kwenye industry ya mziki natumai sasa ni mwaka wa pili. Ni mwaka wa pili, lakini mziki naofanya ni Bongo Flava.
Ndio.
Ya, lakini niangazie kuwa ni Bongo Flava namaanisha kuwa mziki naofanya asilimia kubwa ni mziki wa hisia, mapenzi na hali ya maisha kama kawaida
Yeah.
Okay.
ya kwenye jamii.
Hujatuambia jina jamani.
Jina langu kwa mashabiki wote wanaonifuatilia kwa sasa nikiwa hapa Midundo Radio natumia JMusic_Singh, ndo jina maarufu linalojulikana kwenye platform zangu zote nazozitumia za mziki.
Jina alilokupatia mzazi.
Jina la mzazi tunasema hilo ni jina la nini? La nyumbani. Ya, jina la nyumbani inajulikana kama Emmanuel John Mtumba. Ya.
Okay. Kwa nini sasa kwenye muziki usingeweka mtumba? Yaani
Kwa sababu tunasema unatafuta kitu ambacho kidogo kina sound kwenye baadhi ya vichwa vya watu au masikio ya watu.
Okay.
Umeona? Ndio, ndio. Yeah.
Okay, karibu sana Midundo Radio.
Ah, mimi nitaka niongee kitu kimoja kwenye jina hapo.
Una kitu cha kuongea partner?
Kuna watu wanatumia majina ya baba zao lakini bado wana sound. Kwa mfano Goodluck Gozbert, umeona ni kitu ambacho mtu anaongea anatumia jina lake full bado ana still ana sound kwenye media mbalimbali na platform nyingi watu wanakuwa wanamfahamu. Kwa hiyo niseme tu labda ni upendeleo wako wewe kutomhusisha, maana hata wachezaji pia wanatumia majina ya babu zao, baba zao.
Swag bwana.
Wewe
Naam, kwangu mimi labda niseme kuwa nimetumia JMusic_Singh ikiwa na maana kuwa JMusic ni jina ambalo tunasema ni jina la kawaida, ni J Jaden.
sawa.
Yani jina la Ukristo, yani nyumbani. Lakini pia tukirejea kwenye tasnia ya muziki nikaona nitumie JMusic_Singh. Nikiweza kudadavua jina hili, yani nikisema JMusic_Singh maana yake ni jina ambalo kidogo lina uwiana na baadhi ya vitu fulani. Maana yake mimi nafanya mziki ambao ni Bongo Flava lakini wenye ladha ya Kihindi.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo hapo Kihindi kinakaa vizuri tu.
Yeah, bila shaka Kihindi kinakaa vizuri.
Tunaelewa hiyo lugha. Kihindi kinapanda.
Ndio.
Kwa nini umechagua aina hiyo ya muziki?
Kwa sababu ni mziki ambao nilitokea kuupenda tangu zamani nikiwa mdogo. Yeah.
Na sasa vipi mapokeo toka umeanza, umesema una miaka miwili kwenye game.
Ndio.
Pale tu ulipoanza kwamba umetoa muziki wa kwanza, mapokeo yalikuwaje?
Kwa mapokeo ya kawaida tunasema baadhi ya mashabiki, kwa sababu ndo nilikuwa nini? Nilikuwa mwanzo wangu ya mapokeo ya mashabiki yalikuwa ni ya kawaida lakini sio kivile. Yeah.
Sawa sawa. Mi nipende kuuliza kitu kimoja. Unapoingia kwenye mziki obvious kila mtu huwaga na matarajio yake.
Ndio, ndio.
Wewe matarajio yako, yani mategemeo yako makubwa zaidi yalikuwa ni yapi? Kwamba mi nategemea nipokelewe kwa, yani niiwekeje hiyo statement kwamba yani mapokeo yako kwenye mziki baada ya kuingia na matarajio yako yaliwiana?
Yeah.
Kwa matarajio yangu ya kuingia kwenye mziki, lengo kubwa ni kufanya vizuri katika tasnia ya mziki, lakini pia kukutana na baadhi ya watu wengi, umeona, hususan mashabiki, na lengo langu kubwa ni kufikisha mziki wangu mbali sana,
Sawa. Sawa.
Ndio.
sio tu kwa Tanzania. Ya, natumai utafika mbali zaidi. Ya.
Naona Wahindi wataipokea sana.
Wahindi lazima wakuamkie huko waliko.
Okay, ningependa kujua sasa hali ya muziki hasa huu Bongo Flava ya sasa hivi ambavyo unaona game ilivyo na pale ambapo ulikuwa hujaanza kuingia kwenye game, kwa
Kufanya muziki. Yeah.
Ndio.
sababu miaka miwili sio midogo.
Sio mchezo mchezo, yeah.
Yes.
Ya, sio midogo ndio.
Na ulikuwa nadhani ulikuwa unafanya follow up ya hapo nyuma, waimbaji wanaifanyaje, muziki unaendaje.
Ndio.
Umeonaje sasa hali ipoje na utofauti?
Kwa sasa hali iliyopo na utofauti uliopo, kwa haraka haraka naweza nikasema kidogo kwa bongo tumeendelea sana. Sio, unaelewa, kwa bongo tumeendelea sana, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tuna gain kutoka kwa watu ambao kidogo wako juu. Kama unavyoelewa underground bado tuko chini sana.
Sawa.
Ya, ila natumai hapo baadaye mambo yatakuwa fresh kwa sababu tunajifunza kutoka kwa nini? Kwa wale walioko juu zaidi.
Yes.
Sawa sawa.
Ya.
Ni mwimba muziki gani ambaye ulikuwa unamfuatilia sana wakati ehe?
Role model.
Kwangu role model wangu ni niseme tu yani ni mtu kutoka India, Arijit Singh.
Ala, ndio maana mwenyewe ukajiita RJ.
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo hakwenda mbali, mule mule.
Wewe akajiita J Music. Wewe akajiita J Music.
Yeah.
Ah, sawa sawa. Lakini mimi nilipenda kujua kitu kimoja.
Okay.
Kwenye miaka hiyo miwili yote ambayo umeingia kwenye industry ya music, kuna changamoto pia ambazo umezipitia.
Ndio.
Changamoto haziwezi kukosekana, even though kwamba labda utakuwa umepata mafanikio fulani, lakini kuna changamoto. Ni changamoto gani ambazo unazipitia wakati za wa kufanya hiyo industry ya music wewe pia, yani tuseme kiujumla?
Okay, kiujumla labda niseme kuwa changamoto zinazotokea ni kama kukosa sapoti, umeona?
Mm.
Ya, kwa baadhi ya watu wakubwa tunasema, maana hali ya kawaida ni uchumi bado ni mgumu.
Yes.
Ya, unajikuta una kazi, unashindwa kufanya kazi kwa sababu ya kukosa nini?
Sasa.
Kipato. Hizo ndo baadhi ya changamoto ambazo zinakuwepo.
Yeah.
Sawa.
Ya.
Hapo sasa ndo umefanya nifikirie kujua
Eh.
Mm.
toka umeanza muziki mpaka sasa hivi umekulipa kiasi gani?
Sawa sawa. Hey.
Ninaweza nikasema kuwa sijaanza kupokea malipo yoyote yale, lakini ninasema kwa baadaye labda inawezekana.
Mm. Sawa.
Ya, kwa sababu sasa hivi ni muda ambao natakiwa kidogo nifanyeje? Ni sound kwenye baadhi ya vichwa vya watu ili niweze kufuatiliwa zaidi na mashabiki kutoka Tanzania, Kenya, wapi, umeona, mpaka India kwenyewe.
Sawa.
Ya.
Okay. Umewekaje mikakati ya wewe kukua kufika ndani, nje, hapa tu ndani tukujue, lakini na nje ya nchi pia. Mikakati yako ni ipi?
Mikakati yangu kwanza ni kufanya mziki kwa bidii, lakini pia nihakikishe ninachokifanya kinaweza kusaundi kwa watu, kwa sababu tutasema kwa sasa hivi kama unavyoangalia tuna akina nani hawa Dogo Pateni, unaona mziki wa Singeli sasa hivi walivyoupeleka mbali sana.
Yes.
Sawa sawa.
Ya, lakini na sisi tunasema kwenye Bongo Flava tunataka tuipeleke mbali sana.
Sawa.
Ndio.
Kitu kama hicho. Sasa hivi Singeli inafahamika kila kona, na kwa mimi ninachotumai ni kufikisha mbali mziki wangu naufanya, ndo matarajio hayo.
Yeah.
Lakini mimi ningependa kujua kitu kimoja.
Okay.
Ndio.
Kwa obvious tunaenda na trending ya wakati, eh? Kwa sasa hivi Singeli ipo kwenye promotion ya kupelekwa abroad.
Yeah. Yeah.
Wewe haujafikiria labda kwamba nifanye Singeli niweze kujulikana? Kwa sababu wenzio wengi Singeli, unaona watu kina Misomisondo wanafanya jambo.
Singeli ya Kihindi. Eh?
Madam kadri tunavyoendelea natumai itakuwa hivyo, lakini kwangu mimi nimejikita sana kwenye mziki ambao ni Bongo Flava.
Ah.
Yeah, lakini kadri tunavyoendelea siku zinavyosonga tunasema unafanya mziki kulingana na uhitaji wa watu na masoko pia yanahitaji vipi, kwa sababu huwezi ukafanya mziki ambao mashabiki wenyewe hawaukubali.
Yeah.
Lazima ufanye mziki ambao unakubalika kwa mashabiki na baadhi ya jamii kwa ujumla.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Kwenye utunzi unapotunga mistari, unatunga mwenyewe au unatungiwa kwanza? Nijue hilo kwanza.
Tuone kama
Unatunga mwenyewe au kuna mtu anakutungia wewe unaingia tu studio kurekodi?
Kwangu mimi wakati mwingine natunga mwenyewe, ninaingia studio kurekodi, lakini pia mara nyingi nimekuwa nikishirikiana na baadhi ya wadau kufanya kazi ambazo kidogo zinaweza zikafanyaje, zikaenda vizuri on air ya. Kwa sababu unaweza ukafanya kazi mwenyewe lakini usipoichanganua bana, hapa mbona hapajaenda vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo nakutana na mashabiki wengi, bwana hapa naona umeandika hivi, tufanye hivi kidogo, tukiitia hii ukienda kuirekodi hii inafanyaje?
Itatoka.
Itatikisa zaidi ya vitu kama hivyo.
Okay. Zile nakshi za Kihindi ni ule utunzi au ile beat?
Naam.
Kwa sababu unaweza kaimba full Kiswahili alafu ile beat ya
Alafu ikasound kama Kihindi.
Muziki wako upo kwenye mtindo gani? Tuna switch kwenye Kihindi pia au ni ile beat tu?
Tunasema pia yani ninaweza kutumia biti kama biti, lakini pia mara nyingi nimekuwa nikitumia melody sana za Kihindi.
Sawa.
Ya, na kuimba Kihindi chenyewe.
Ala.